Nisaidie.
Kati yenu nyinyi nani mwenye matatizo?
Mimi hapa mganga ndo nina matatizo, naomba unisaidie.
Wewe huyu ni nani yako?
Mdogo wangu.
Wewe na huyu mkubwa nani?
Mkubwa mimi.
Mnahitaji msaada kutoka kwangu, si ndio? Mtaweza?
Ndio.
Mganga.
Masharti yangu magumu sana iwapo mtu anashindwa kutekeleza kazi ambayo mimi nampa. Mmenielewa? Shika. Sema utakachosema, mpe na mwenzako. Usipotoka tena utoke tena katika hii ndo kiboko. Ingawaje naumia, nafanya msaada mkubwa kuliko maelezo, kuliko mapatano.
Nini?
Ongea utakachoongea, si unahitaji msaada?
Nataka kuona.
Taratibu, taratibu. Mpe mwenzako. Chezea mimi. Ni mwisho wa matatizo. Kwangu hakuna kinachoshindikana. Lete hapa. Eya. Aha. Ya Kasimu, ya Abdala, ya la Musa, ya la Muhamedi, ya la Chidi, ya Kipulugobe, ya Kingambo, ya Timbele.
Wewe ukiwasaidia hawa utanijua mimi ni nani hapa kijijini.
Nani kasema? Ina maana wewe unataka kushindana na mimi? Unanitisha? Mimi mkongwe katika kazi hizi.
Yaani wewe ukiwasaidia hawa utanijua mimi ni Zanda au mimi ni nani?
Ndio. Wapi wewe? Nani kasema? Nani kasema? Ina maana wewe unaweza kunizuia mimi nisifanye kazi?
Acha ujinga wako unaowafanyia hawa.
Wewe huna hadhi au huna miliki ya kuniambia mimi nishindwa kuwasaidia hao? Toka! Toka!
Ndio wapi mganga?
Samani, labda nikusifie. Katika kijiji hichi dadangu, sije kumuona binti mrembo kama wewe.
Ya kweli haya?
Naongea kutoka moyoni kabisa.
Bwana wewe muda huu. Hebu tuanze shamba bwana.
Kaka. Kaka. We kaka. Yaani muda wote nakuita kakaangu hata unisikii. Kwani unafikiria nini? Niambie basi, maana muda mrefu nimekaa hapo nafagia na kuona upo kimya kakaangu na mawazo. Nini kinakusumbua? Au unaumwa?
Hapana dada, ila kuna kitu ambacho kinachonisumbua. Yaani huwezi kuamini dadangu, kuna kitu ambacho nimekutana nacho. Sikutegemea kabisa kama nitakuja kukutana nacho katika maisha yangu.
Kaka, kitu gani hicho ulichokutana nacho mpaka kinakufanya uwe hivyo? Niambie basi, usiponiambia mimi utamwambia nani mwingine?
Saidieni, saidieni. Mdogo wangu, mdogo wangu.
Dada Lisa nini?
Kaka, mdogo wangu haoni, haoni mdogo wangu.
Unasema?
Kwa nini haoni?
Haoni. Kaka ameniambia kuna msichana wa ajabu amekutana naye.
Msichana wa ajabu?
Ndio. Wakati anaendelea kunisimulia, ghafla akawa analalamika kuwa haoni.
Sasa mbona sikuelewi? Ina maana Lakha amekuwa kipofu aoni, si ndio?
Ndio aone.
Huyo msichana ni msichana gani alokutana naye? Akakutana naye wapi? Wakati anatoka kisimani au kwenye kuni?
Vipi? Unamfahamu? Eh?
Kaka, si umwambie kama unamjua.
Kakutana na msichana wa ajabu. Dada. Yaani huyo msichana ni kweli mimi nimekutana na msichana wa ajabu ambaye ana kiwiliwili tu, hana kichwa.
Eh? Makubwa. Sasa huyo atakuwa msichana, binadamu au jini?
Dada, huyo atakuwa ni jini yule.
Jini?
Sio binadamu wa kawaida.
Kwa Lakha amekutana na jini?
Sielewi chochote.
Lakha mwenyewe mwachana.
Yupo nyumbani.
Ina maana haoni kabisa, kipofu kipofu haoni.
Lakha haoni kabisa.
Sasa sikiliza, mimi nitakusaidia kitu kimoja. Kuna sehemu mimi nitakuelekeza uende. Kuna babu mmoja kule chini, huyo atakusaidia. Si ndio? Yule babu wa kule chini bwana kaka, umjui?
Namfahamu sasa.
Atakusaidia, atapona, atakuwa mzima wa afya, wala usijali dadangu, sawa? Sawa, basi kaa chini nikuelekeze vizuri.
Chamwende, ndole ndole chamwende. Chamwende, ndole ndole chamwende.
Ndole ndole
chamwende, ndole ndole chamwende.
Laka ndole
chamwende, ndole ndole chamwende.
Ndole ndole
chamwende, ndole ndole chamwende.
Laka ndole
chamwende, ndole ndole chamwende.
Ndole ndole
chamwende, ndole ndole.
Naam.
Tulichokuja hapa sisi mpaka unakuja tutakuja na nyimbo ndole ndole cha mwende laka cha mwende Ngoma shambani, tumekupita hapa twende shambani.
na jembe mkononi.
Huo ndio kweli, tusikuficha.
Natamani kushiriki na nyinyi ndugu zangu kwa shamba, lakini sioni.
Eh?
Sioni ndugu yetu.
Unasema nini Lakha?
Huo ndio ukweli. Sioni.
Sasa kipi kilichokusibu mpaka unafikia katika hatua hiyo?
Na hii tatizo kwamba limeanza lini na muda gani? Na mbona jana tulikuwa wote?
Na tulienda wote shamba na tukarudi wote.
Eh.
Ina maana utakula saa ngapi? Oh, Kinda.
Naam kaka.
Habari yako?
Sawa.
Kwema. Karibuni.
Asante.
Kaka. Cha ajabu tunakuja hapa nia yetu na mazumuni twende shamba. Ila tunafika hapa mwenzetu atuambia kuwa haoni.
Ni kweli. Tangia siku zile tulivyotoka kukata gogo jana, baada ya ule mshindo kusikika, kurudi nyumbani hali kama hii ndio imetokea.
Sasa sikia kaka Ngombe, kwa maana hiyo ule mshindo tuliosikia ndio umesababisha ama ile gogo tulolikata ndio chanzo cha matatizo yote?
Baada ya ule mshindo kutokea, tumerudi nyumbani hapa tukiwa na dada, ndio upofu kamjia.
Kinda.
Kinda mimi hapa. Ni mimi hapa.
Mimi Kiwamba.
Kiwamba.
Naam.
Pole sana ndugu yangu.
Natamani kushiriki na nyinyi ndugu zangu katika kazi zote za shamba, lakini sioni. Ndugu yangu, nimepata kilema cha maisha.
Hapana Lakha, usiseme hivyo. Utapona tu Lakha.
Siwezi kupona. Siwezi kupona.
Lakha, hakika utapona. Yote ni Mungu tu pekee ndo anayeweza.
Na cha msingi ni kuzidisha maombi.
Ni kumwomba tu Mungu.
Ndio. Naamini Mungu yupo. Lakini kwa hili gonjwa ambalo mimi nimelipata, sidhani kama Mungu anaweza kunisaidia.
Hapana Lakha, Lakha usiseme hivyo sababu
Pole sana.
Yeye ndo anaweza kila kitu. Utapona tu Lakha, usijali.
Utapona.
Zanda! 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 Sijui hata yuko.
Na shikamoo yako.
Mama mkubwa. Kwa nini?
Hujui ulichokifanya eh?
Fanya nini mimi?
Kitendo ulichomfanyia mjomba wako. Kaja nyumbani kwangu kule mbio, nusu anivunje miguu.
Kwani vipi mama mkubwa, mimi mbona sikuelewi?
Unajifanya hujui eh? Mjomba wako umemwashia moto kwenye mkono. Na isitoshe hata mdogo wako ule Beta kisimani ulimbadilikia ukawa mtoto mdogo.
Hapana, hapana. Mama mkubwa hapana. Mi hata sijui mama mkubwa jamani, mnanisingizia tu.
Wewe ni mchawi mkubwa wewe.
Mama mkubwa, mimi leo mchawi?
Ndio, hujui.
Mama mkubwa hapana.
Hebu pita ndani ukaniletee maji ya kunywa, kiu yangu iishe. Nina kazi kubwa sana na wewe. Haya ndio nilotoka kuongea sasa hivi. Adabu gani ya kunipea maji nyuma?
Kila siku ulikuwa unasikia Zanda Zanda, sasa jionee mwenyewe.
Na inavyoonyesha atakuwa kafariki.
Na hayo ndo matatizo ambayo anaongea kila siku chifu. Kutoka na imani yake shaingiliwa na matatizo. Sasa sijui ni nani amefanya tukio kama hili.
Ama tukio ndio alikuwa anaongea mfalme na mshauri wake kila siku anakuwa anaongelea pale nyumbani. Kwa hiyo tuibebe hii maiti au tuipeleke paka kwa mfalme, kwa chifu au unasemaje?
Cheo.
Cheo, mbona hivi?
Nimetoka kwenye msitu wa Kela.
Hebu kwanza tulia, uniambie pole pole ili mimi nijue nini tatizo.
Mkuu, nimetoka kwenye msitu wa Kela. Nimekuta vijana wako wawili wamefariki.
Walinzi wangu wamekufa.
Ndio mkuu, ndio.
Umeona mwenyewe kwa macho yako
Ndio, kwa macho yangu yote mawili.
kitu gani kimewaua?
Hapana, sifahamu.
Kama nikikwambia unipeleke naweza nikakuta maiti.
Ndio mkuu, nitakupeleka.
Sawa. Asante sana kijana kwa kazi kubwa uliyofanya eh. Shukuru. Mimi nimepata hizo taarifa. Nitakaa na kijana wangu ambaye mimi ananishauri, tutaifanyia kazi hiyo taarifa. Ikiwezekana tutakwenda kwenye sehemu ya tukio. Sasa unaweza ukaenda. Mimi nitaifanyia kazi eh?
Sawa.
Nenda.
Beta mkwangu, zama gani ambayo natukumba katika ukoo wetu? Nimepoteza madada wawili katika wakati mfupi sana. Mama Zanda tupo naye tena. Leo hii dada yangu Mama Beta naye sipo naye tena. Niachie jukumu la kumlea Zanda. Leo hii dada hayupo tena, jukumu lingine la kulea wewe Beta. Alafu vifo vya wenyewe vya kusikitisha, vifo vya ajabu ajabu tu. Jinamizi gani hili ambayo linatuandama katika ukoo wetu? Mazuruba gani haya ambayo tuandama sisi kila siku iwe sisi tu? Je, kija nikiuliwa na mimi atawalea nani nyinyi? Nani ambaye atasimamia misingi yenu? Sawa Beta wangu.
Wewe nani? Ah, Bonya.
Laka, unaelekea wapi?
Nenda nyumbani.
Laka, huku sio nyumbani. Njia unakosea.
Nakosea.
Njia unakosea. Njia ya nyumbani hiyo.
Lakini mimi najua nyumbani ni huku.
Laka, naomba ni kipi ambacho kimefika katika hali kusikia hatua kama
Matatizo tu ndugu yangu. Kuwa binadamu mwema basi, kwa sababu usije ukanipoteza. Mimi nafahamu nyumbani ni huku.
mimi siwezi nikakupoteza wakati na mimi ni mwanakijiji wa hiki kijiji.
Unatoka wapi? Mimi nilikuwa natoka zangu kutoka makuti.
Mjukuu wangu mimi nakupa urithi. Hapa ndio umefika kwa mimi bibi yako. Uchawi wa kwangu niliokuwa nao wa kwako sasa. Hebu tucheze. Mwanangu sekodile, sekodile, wa mwanangu sekodile, sekodile, kabaha, sekodile, kabaha, sekodile, kabaha, sekodile, kabaha.
Ae. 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 Ae.
Hai. Mmefuata nini saizi? Huku mmefuata nini?
Tumekuja kutafuta fulu.
Kuna fulu hapa?
Hata hatuzioni bibi.
Hamzioni? Subirini. Hivi ndio ninavyofanya. Unaona? Kwa hiyo fuatilia. Mimi bibi yako hata nikifa wewe unachukua urithi. Nimekupenda sana mjukuu wangu.
Sawa bibi.
Ndio.
Kwa sababu gani mnanifanyia hivi Lian?
Ni vipi?
Huko Gunda.
Gunda kufanyaje kuna?
Gunda.
Gunda kafanya?
Gunda. Gunda.
Tumeenda porini kutafuta matunda, tukamkuta bibi akamchukua Gunda akapotea. Gunda akapotea. Gunda
Huyu ndugu yangu mimi.
Wapi sehemu mwenyewe jamani?
Gunda!
Gunda! Gunda!
Gunda mdogo wangu.
Gunda!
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 Gunda! Sasa usiende tumtafute jamani.
Gunda!
Gunda! Gunda rafiki yangu Gunda! Gunda!
Ah!
Gunda ndo kashapotea Gunda. Gunda ndo kashapotea Muone tena hapa Gunda.
Gunda!
Gunda! Gunda!
Gunda! Gunda miki wako anakuita Gunda, Gunda!
Dada. Dada. Kidani chake.
Gunda kafa Gunda.
Jamani, mdogo wangu mimi.
Gunda, Gunda, Gunda.
Jamani, mdogo wangu. Mdogo wangu jamani. Mdogo wangu. Jamani, mdogo wangu wenzenu. Mdogo wangu jamani.
Basi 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 basi.
Dada, moyo wangu unaniuma sana kila nikimkumbuka Gunda. Nimekuwa mtu wa kulia na mawazo kemkem. Gunda alikuwa mtu muhimu sana upande wangu. Ina maana hatuwezi kumuona tena Gunda, dada yangu.
Mdogo wangu, yaani hata sielewi nifanyeje. Nahisi kuchanganyikiwa.
Dada, naomba tujitahidi kuhangaika hata kwa waganga ili tuweze kumpata ndugu yetu Gunda.
Mdogo wangu, sifahamu mganga aina yoyote hapa kijijini, na sielewi mganga tutampatia wapi. Maskini mdogo wangu.
Basi dada yangu, tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie ili tuweze kumpata ndugu yetu Gunda. Inuka dada yangu.
Bibi, Mfalme Msisi wa Msisiri anatambua kwamba matukio yote ya hapa kijijini anaifanya ni yule mfalme wa kijiji kile pale cha jirani.
Kumbe ni sisi, na nitakutuma tena mjukuu wangu.
Kweli?
Ukafanye hivyo hivyo tena uzidi.
Sasa hivi basi ndo niende, kwani sasa hivi nitafanya nini?
Ndiyo uende sasa hivi, sina kutuma uende. Nenda mjukuu wangu.
We Beta, sasa unakata hiyo ya nini?
Sasa si mama magugu mjomba.
Sasa magugu, wewe magugu, unaona magugu haya?
Sasa hii ni
Ni heri ukikaa huku katika ile tanuri la mkaa, uchipue chipue utoe mkaa ujaze kwenye kiroba baadaye tukauze. Lakini sio nakata hivi, acha uvivu mjomba wangu. Sasa mjomba wangu fanya nini? Majukumu yote ninayo mimi tokea marehemu dada zangu wapo. Nini sangara unavyojikata na miba? Basi mjomba wangu pumzika. Niache mimi niendelee tu kunani kupalilia haya matuta ya viazi afu. Uvivu haufai mjomba wangu. Nionee huruma mimi.
hapo unasema mkaa kati
Vimbwanga kila siku vinatokea. Afanyaje? Nionee huruma mjomba. Mimi Nipo kwa ajili yako mjomba wangu. Sasa tushirikiane, sio kila kitu mimi nifanye mimi.
Najua sasa mjomba, toka asubuhi wewe hutaki hata
Mbwembwe. Ina maana mjomba sasa unaacha masiala, unaanza kuniitaita. Mimi nalima, wewe unaniita jina langu masiala mjomba.
mjomba, mimi ndio maana nakwambia una njaa, turudi nyumbani. Mimi nimekuita saa ngapi?
Ah, mjomba. Oho. Sitaki.
Mjomba, mimi sijakuita.
Niache basi mimi nilime. Tumekuwa mvivu.
Ndoli ngalila mwanangu ndoli. Sina mwana nywele kadibwe ngalila mwanangu ndoli. Sina mwana nywele ngalila mwanangu ndoli.
Mamdogo! Mamdogo!
Nini Zanda?
Mamdogo mjomba, mamdogo.
Mjomba kafanyaje sasa?
Mamdogo mjomba, mamdogo kule shambani.
Shambani nini mjomba wako?
Mamdogo mjomba kule shambani amepata na tatizo.
Matatizo?
Mamdogo twende.
Kwanza. Mbona sijamuona sasa mjomba wako? Au umeangalia vibaya?
Kweli, kweli mamdogo labda huko. Twende huko. Nani mamdogo? Mamdogo nawe muoga majani.
Unaona? Mimi tatizo mwanangu, jembe langu ile limevunjika mpini, alafu vile vile fundi mwenyewe wa kutengeneza hamna. Alafu vile vile panga langu limenanili nimemwazima mtu mpaka leo hajalirudisha.
Kwa sababu unajua kabisa tunakuja huku shambani. Kitendea kazi ile nacho. Fikiri unategemea nini?
Usinilaumu wakati chombo kimeshaharibika.
Lazima nikulaumu, wewe ni mzembe.
Nyinyi binadamu.
Aliwaambieni mje kulima katika shamba hili ni nani? Mnajifanya wajeuri. Sasa leo tunawaonyesheni jeuri zenu.
Sisi tumetumwa tuje kulima katika shamba hili.
Kitu gani jamani unaona? Kuja kunywa na pressure kusonyie jamani. Si mnajua hali yangu toka naumwa mimi. Kitu gani bwana?
Mama.
Kitu gani?
Tulikwenda shamba.
Wapi?
Tumekutana na majini.
Majini?
Ndio mama.
Kuna majini shambani kwetu?
Tumekutana majini wawili.
Tena yametukataza tusilime shamba kule.
Yamekataza msilime? Sasa tutakula nini? Maana nyinyi mnataka mlime huko, tutakula nini sasa kama nyinyi mkulima?
Sisi mama tulikuwa tunalima shamba lile la bondeni, maana ghafla tukaona wametutokea.
Jamani. Mbona matatizo kijiji kila kukicha matatizo, kila kukicha matatizo, mara mashetani, mara nini, tutakula nini ya Rabbil Alamina? Kama hawakulima tutakula nini jamani eh?
Yangu mama, melia nini mwanangu sikwamia ndile. Jango linauma la yangu mie. Melia nini mwanangu sikwamia ndile. Jango linauma la yangu. Melia nini mwanangu sikwamia ndile. Jango linauma ye mama. Lia nini mwanangu sikwamia ndimie. Jango linauma linauma katakata linauma mie. Jango linauma la yangu. Melia nini mwanangu sikwamia dile. Jango linauma la yangu.
Mkuu. Mkuu.
Filongo, nenga na mkomi. Karibu.
Kuna matatizo amenileta ya kijiji chetu.
Ndio.
Kila kukicha kijiji chetu matatizo yanaongezeka, watu wanakufa. Sasa sijui ni nani anayetufanyia matukio haya, ni mwenyekijiji wetu au ni mwanakijiji jirani?
Akadaba. Nenga na mkomi. Nenga na mkulu. Mwafilombe. Mwajaga. Mwaji. Mwamawa. Tatizo lenu kinachowaponza kwa sababu hamtekelezi masharti na amri mnazopewa na watu kama sisi. Dharau zenu ndo zinafanya mambo yenu yasifanikishe kabisa. Huyo chifu alokutuma kashindwa kuja yeye hapa.
Ameniagiza maagizo yote uweze kunisaidia, alafu mimi niende kwake nikampe maagizo.
Je, hilo tatizo utakaloliona hapa unaweza kukabiliana nalo?
Naweza kukabiliana nalo, niko tayari,
Uko tayari kabisa? We mwana we. We bwana we. We mwana we. Akadaba ningana mkolo. Aya. Shughuli ipo kubwa sana. Tena kubwa sana. Sidhani kama unaweza kuhimili mishindo yake.
naweza kuhimili, naweza kuhimili.
Je, unataka kujua anayefanya matatizo haya hapa kijijini?
Nataka kumjua mbaya wetu wa kijiji hichi, nataka kumjua.
Ana hasira sana. Eya. Eya. Hey. Hey. Eya. We kazi ya uganga na chame kazi ya uganga lama we kazi ya uganga lama we kazi ya uganga na chame kazi ya uganga lama we kazi ya uganga na chame kazi ya uganga na chame kazi ya uganga we na cha kazi ya uganga mama we kazi ya uganga lama mama kazi ya uganga na chame. Aya. Umeona? Umemuona huyo? Umeona huyo ndo anasababisha matatizo hapa kijijini. Umemuona?
Huyu ni mwanakijiji wetu,
Wewe, umemuona huyo? Umemuona?
namjua mimi, huyu tunaishi naye kijiji kimoja huyu.
Wapi wewe? Nani kasema unaishi naye kijiji kimoja?
Huyu anaitwa Zanda, anaitwa Zanda, ni mwanakijiji wetu Zanda.
Sio kweli. Sio jina lake Zanda. Huyo ni jini, sio Zanda.
Jini?
Ndio. Amefanana na Zanda, sio Zanda. Na ndio huyo anayefanya matukio hapa kijijini. Huyo sio Zanda unayemzania wewe. Macho yako hayawezi kuona kama yangu.
Hapana, huyu Zanda mimi namjua, ni mwanakijiji wetu huyu.
Kwa hiyo unabishana na mimi, si ndio? Hawa wako hawa wawili. Kuna Zanda huyo mwanakijiji ambaye wewe unamsema, na kuna huyo naye alofanana na Zanda, sijui anaitwa Zanda sijui nani, anaishi msituni. Ni jini huyo, sio Zanda. Sasa huyo ndo alokuwepo ndani ya kijiji anafanya maafa.
Kwa hiyo sasa mkuu, unatusaidia vipi sisi? Imradi nikamfikishia ujumbe mkuu.
Tatizo lake ni dogo sana kwangu. Huyo afui dafu kwangu mimi. Mimi ndio Kizalala, mwana wa Kizalala, mtoto wa Matochi, mjukuu wa Mabare. Unanielewa vizuri?
Nimekuelewa. Sasa mkuu, mimi natoka. Naenda kumfikishia ujumbe wote, naenda kumfikishia mjumbe chifu kwamba kumbe anachofanya matukio haya ni mwanakijiji wa kijiji chetu hichi hichi.
Wewe angalia sana. Huyo nimekwambia si Zanda unayemzania wewe. Tena utakapotaka kushindana naye utaleta maafa zaidi ya haya, na wenda hata wewe pia ukapotea.
Mimi
Utakiwi kuwa na jaziba wala munkari. Hii dawa ninayokupa Yoyote utakayekutana naye siku ya leo usimsalimie kwa kumpa mkono wa kulia. Haya.
Mimi naenda.
Akadaba. Najua mmezoea sana hiyo akadaba.
Mkuu. Hodi mkuu.
Nani?
Mimi kijana wako Segu.
Karibu. Mbona leo naona hauko sawa, mnyonge?
Kweli mkuu, nina taarifa za kusikitisha.
Taarifa gani nieleze?
Mkuu, hapa nilipo nimetoka kwa mganga.
Eh?
Ndiyo. Mganga katika kuniangalizia anasema kila siku katika hima yako hii watu watazidi kufariki bila hili swala yeye kulishughulikia. Na muuaji mkubwa nadhani wewe unamjua, anaitwa Zanda, yule kijana wa katika hii himaya yako.
Zanda huyu huyu alofiwa na babake na mamake?
Ndiyo, yule Zanda alikuwa na baba yake na mama yake. Anasema kwamba wale wako hao wawili, kuna Zanda jini na kuna Zanda wa kawaida.
Eh?
Ndiyo. Na tukilifanyia masihala hili swala, wana himaya wako watazidi kufa na hatimaye unaweza kufa hata wewe.
Hata mimi nitakufa.
Ndiyo mkuu.
Sawa, nimekusikia vizuri sana kijana wangu.
Ndiyo.
Maneno yako yote ulizungumza mwanzo mpaka mwisho mimi nimeyasikia.
Sawa, ila nasikitika sana. Walinzi wamepotea, mke wako amepotea, na sasa hivi sijui upande ukamia kwako.
Nasikia. Sawa, tutaifanyia kazi.
Sawa basi mkuu, mimi naenda.
Haya, unaweza ukaenda. Tujiandae tufanye.
Sawa.
Hilo swala lako unataka kulipanga, tumeshalishtukia.
Je, kina nani mnatokea wapi?
Na uwezo ukajua sisi ni kina nani. Lakini na huyo kijana uliomtuma aende kwa ganga haja tukeze sisi, haitowezekana.
Silali mie, silali kwenye majani naogopa. Naogopa nyoka kijani, silali mie, silali kwenye majani naogopa.
Naogopa nyoka kijani silali mie, silali kwenye majani naogopa. Naogopa nyoka kijani silali mie, silali kwenye majani naogopa. Naogopa nyoka kijani silali mie, silali kwenye majani naogopa. Naogopa nyoka kijani silali mie, silali kwenye majani naogopa. Naogopa nyoka kijani silali mie, silali kwenye majani naogopa. Naogopa nyoka kijani silali, silali kwenye majani naogopa mie.
Odi. Odi mkulu.
Naogopa nyoka kijani silali. Karibuni. Karibuni mulikale basi. Karibuni sana. Heya. Heya. Karibuni. Pita huko usiogope, unaogopa nini? Haya. Wandeja wakadelega. Haya.
Mkulu, tumekuja.
Ndio.
Miyango anasumbuliwa kama unavyomuona. Hana matatizo.
Ndio.
Haoni. Tunahitaji tusaidie.
Kati yenu nyinyi nani mwenye matatizo?
Mimi hapa mganga ndo nina matatizo, naomba unisaidie.
Wewe huyu ni nani yako?
Mdogo wangu.
Wewe na huyu mkubwa nani?
Mkubwa mimi.
Mnahitaji msaada kutoka kwangu, si ndio? Mtaweza?
Ndio.
Mganga.
Masharti yangu magumu sana iwapo mtu anashindwa kutekeleza kazi ambayo mimi nampa. Mmenielewa? Shika. Sema utakachosema, mpe na mwenzako. Usipotoka tena utoke tena katika hii ndo kiboko. Ingawaje naumia, nafanya msaada mkubwa kuliko maelezo, kuliko mapatano.
Nini?
Ongea utakachoongea, si unahitaji msaada?
Nataka kuona.
Taratibu, taratibu. Mpe mwenzako. Chezea mimi. Ni mwisho wa matatizo. Kwangu hakuna kinachoshindikana. Lete hapa. Eya. Aha. Ya Kasimu, ya Abdala, ya la Musa, ya la Muhamedi, ya la Shidi, ya Kipulugobe, ya Kingambo, ya Timbele.
Wewe ukiwasaidia hawa utanijua mimi ni nani hapa kijijini.
Toka. Nani kasema? Ina maana wewe unataka kushindana na mimi? Unanitisha? Mimi mkongwe katika kazi hizi.
Yaani wewe ukiwasaidia hawa utanijua mimi ni Zanda au mimi ni nani?
Ndiyo. Wapi wewe? Nani kasema? Nani kasema? Ina maana wewe unaweza kunizuia mimi nisifanye kazi?
Acha ujinga wako ndio wafanyia hawa.
Wewe huna hadhi au huna miliki ya kuniambia mimi nishindwa kuwasaidia hao. Toka! Toka!
Sasa ndio wapi mganga, naomba unisaidie.
Yuko wapi?
Iza nini sasa tuondoke tunafukuzwa. Naomba unisaidie usitufukuze.
Longa mkulu.
Nina mbuli. Sina mbuli. Chukueni mgonjwa wenu ondokeni naye. Chukua mgonjwa ondoka naye. Sitaki kusaidia mtu, toka toka.
Mkulu, tafadhali tunakuomba mkulu.
Unakuja kunichezea, piga uchawi wa kibogo, unakuja kunijaribu.
Tusaidie, tusaidie.
Unataka kuniteketeza, si ndio?
Tunaomba tusaidie kwa hilo.
Sawa.
Tunaomba tusaidie.
Tusaidie.
Sasa basi. Nani anataka kusaidiwa kati yenu nyinyi? Nani?
Mimi hapa.
Nani?
Naomba unisaidie mganga, mimi hapa.
Huyu ndio mwenye matatizo.
Naomba unisaidie, sioni.
Wewe unaona?
Sioni.
Huyu hana matatizo yoyote, lakini kwa leo, kwa kilichotokea siwezi kufanya kazi.
Kwa nini?
Hapana. Naheshimu na naogopa sana uhai wangu mama. Zanda kanijia.
Zanda.
Zanda ndio.
Zanda.
Ndio. Anataka kufa.
Zanda?
Zanda.
Huyo ndo kanisababishia mimi matatizo, naomba unisaidie.
Zanda huyu huyu.
Na ndio maana nikasema huyu hana matatizo isipokuwa ameona kitu cha ajabu ambacho hakistahili kuona na mwanakijiji hapa. Leo sitaki kufanya kazi yoyote.
Kwa hiyo mkulu utatusaidia kwa nini?
Wewe.
Basi.
Nitakuja mwenyewe au nitawatuma au nitawaambia baada ya siku 3 njoeni. Kazi nzito sana. Mwana jini analia mwana jini analia nalili anataka mkoba, mwana jini analia mwana jini analia Analia anataka mkoba mwana jini mwana jini
Tumsikilize anavyosema. Sawa. Tumsikilize tuondoke kitu kimoja, tumsikilize anavyosema. Sawa.
Mwana jini mwana jini anataka mikoba mwana jini analia anataka mikoba mwana jini nini anataka mikoba mwana jini mwana jini mwana jini anataka mikoba mwana jini mwana jini anataka mwana jini nini anataka mikoba mwana jini mwana jini anataka mikoba. Ngoja nicheze ngoma mwanangu, warembo wengi wameondoka, na mimi pia nitaondoka. Ngoja ngoja nicheze ngoma mwanangu, na mimi pia nitaondoka. Ngoja ngoja nicheze ngoma mwanangu, ngoja nicheze ngoma mwanangu leo, warembo wengi wameondoka, na mimi pia nitaondoka. Ngoja ngoja nicheze ngoma mwanangu. Hey! Hey! We ngoja nicheze mie ngoma mwanangu. Hey! Warembo wengi wameondoka. Hey! Aya. Shusha ungo, weka mitaa kama hii, maeneo haya. Sasa nataka nikupe mwongozo ambao ukienda kule tutakapoenda leo jioni msituni, macho yako yaweze kuona kila kitu kabla yoyote hajaona. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa mkuu.
Nataka nifanye kazi kama nilivyomfanyia G the Viper, G Master. Ananishukuru na ananihusudu mpaka leo, kwa sababu mimi huwa nikifanya kitu sibahatishi. Kama anaweza mtu aige umoto. Kizalala. Kizalala novina mie, novina ngoma ya ukae. Lala novina mama, novina ngoma ya ukae. Zalala novina novina ngoma ya ukae. Hii novina, hii novina, hii novina ngoma ya ukae. Aya. Sasa hii alama ninayokuweka, iwapo tumefanikiwa kwenda kule, basi utachokiona usikiogope, ili mtu yoyote awe wa kwanza kuona kabla ya wewe haya matatizo yalo nani.
Wewe unarudia nini tena hapa?
Mimi ndio. Kuhusu nini?
Nimekukataza nini na hapa unafanya nini?
Wewe unaniona nafanya kazi yangu?
Nimekukataza nini na hapa unafanya nini?
Nafanya kazi yangu. Lazima nifanye kazi hii kwa sababu mimi ndio mwenyewe. Mimi ndio mwenyewe kufanya kazi. Asipofanya mimi nataka kunifanya nini?
Na bado
Na bado ina maana unanipiga mimi mganga?
Na wewe kielele chako kitakuponza.
Unaijua? Wapi unakwenda? Wapi unakwenda? Kwa sababu wewe ulikuwa mbishi na unashindwa kuamini kile ninachokwambia. Unampata nani? Nimekwambia tukutane jioni wakati wa kazi, sio sasa hivi. Babu. Tomola nilole, tomola tomola, tomola nilole mama, tomola tomola, tomola nilole, tomola tomola, tomola nilole, tomola tomola mama, tomola nilole, tomola tomola leo, tomola nilole, tomola mama, tomola tomola nilole, tomola tomola mama, tomola nilole, tomola tomola leo, tomola nilole, tomola tomola mama, tomola nilole, tomola tomola nilole, tomola tomola nilole, tomola tomola nilole, tomola mama leo, tomola nilole, tomola tomola mama, tomola nilole, tomola tomola mama, tomola nilole, tomola tomola mama, tomola nilole, tomola tomola nilole, tomola tomola nilole, tomola tomola nilole, tomola tomola nilole leo, tomola Tomola nilole. We tomola mama leo, tomola nilole. We tomola tomola nilole. We tomola tomola nilole. We tomola mama, tomola, tomola nilole. We tomola mama leo, tomola nilole. We tomola tomola.
Yeah. Chak. Akalaba. Mboy. Havilong. Nenga na ngomi. Aya.
Aya. Aya. Tomola mama leo, tomola nilole. Tomola mama, tomola nilole. Tomola, tomola, tomola nilole. Tomola mama, tomola nilole. Tomola nana leo, tomola nilole. Tomola, tomola nilole. Tomola, tomola, tomola nilole. Tomola, tomola nilole. Tomola, tomola mama, tomola nilole. Tomola, tomola nilole. Tomola, tomola nilole. Tomola, tomola leo, tomola, tomola. Tomola, tomola mama, tomola, tomola. Tomola, tomola, tomola. Tomola, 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 tomola. Tomola, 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 tomola. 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 Tomola.
Wewe, simama wewe, wacha kwenda. Unajua kuna matatizo gani mbele? Kwa nini unatembea bila ruhusa yangu? Kadaba. Yeah. Unajua sehemu yenyewe tunayokwenda ni wapi? Tumeshafika ni hapa. Ndio maana panakuwa pagumu toka mwanzo. Ina maana huiamini kazi yangu, si ndio?
Naiamini.
Kazi imeanza. Umeona eh? Sasa tusubiri tuone.
Nenga na mkomi. Hakadaba. Sasa mahala penyewe ndio hapa. Kazi iliyokuwepo hapa sio ndogo, kwa maana hapa ni njia panda. Nataka nithibitishe juu ya yale yote ambayo mlikuwa mkiyaona katika kijiji chenu. Hapa ndipo alipo yule Zanda anayefanya mauaji. Ndio. Ndio chifu. Akadaba. Muona huyo hapa. Sasa hapa tayari nina uhakika wa kufanya kazi yangu vizuri. Maana hapa ndipo alipoonana na Zanda yule niliyowaambia alifanya matukio kijijini, ndio akageuka kipofu. Ndio upofu wake sio wa kulogwa, sio wa nini, ni wa kawaida tu. Sasa nataka niwaonyeshe Zanda yule ambaye nyinyi mnamtafuta na mnayemzania. Soge. Shika. Shika. Mpe chifu, mpe chifu, mpe chifu. Chuoneka.
Sasa nataka tusikilizane.
Ndio.
Hivyo nilivyowapa si vitu vya kawaida.
Tawile.
Tunamtoa yule Zanda ambaye anasababisha matatizo kijijini. Hapa mtamuona.
Sawa sawa.
Isipokuwa atakayedondosha kidude kati yenu nyinyi, kazi imetushinda. Ina maana sisi wote Zanda atatuchukua. Chewa. Chewa. Chewa.
Chewa.
Chewa.
Chewa.
Chewa.
Chewa.
Chewa.
Chewa.
Chewa.
Chewa.
Chewa.
Chewa.
Chewa.
Chewa.
Chewa.
Chewa.
We fungo ni fungula lelo fungo, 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 ni fungula lelo fungo.
Zanda, nilikwambia huwezi kushindana na mimi akadaba, kwa sababu mimi ni mkubwa. Hakuna anayeweza kuniiga mimi na akaniweza.
Nomalila mienu nomalila, nomalila mienu nomalila, nomalila mienu nomalila, nomalila mienu nomalila, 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 iya nomalila mienu nomalila, nomalila mienu nomalila, nomalila leo nomalila, nomalila leo nomalila, nomalila leo nomalila, nomalila leo.
Zanda, Zanda, uinuke uende nyumbani. Ni mimi Kizahala. Mmemuona Zanda wenu? Ana ukali, ni mpole, ni mnyonge, wala hana papala papala. Zanda, Zanda, chioneka, chioneka mao Zanda, chioneka. Chioneka mao, chioneka Zanda, chioneka, chioneka Zanda.
Yeah. Nomalila mama, nomalila mama, nomalila mama, nomalila kazi, nomalila mama, nomalila mama, nomalila mama, nomalila kazi, nomalila mama, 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 malila mama, nomalila mama,
nomalila kazi, nomalila kazi, nomalila kazi,
nomalila mama, nomalila mama, nomalila mama, nomalila mama, nomalila mama, nomalila mama,
nomalila kazi, nomalila kazi,
malila mama, nomalila mama, malila mama, nomalila mama, nomalila mama, nomalila mama, nomalila mama, nomalila mama, nomalila mama, mama, nomalila mama, nomalila mama,
nomalila kazi, nomalila kazi, nomalila nomalila kazi.
Nomalila Mama, no malila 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 mama,
Nomalila kazi. Nomalila kazi. Nomalila kazi. Nomalila kazi.
No malila mama, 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 no malila mama,
Nomalila kazi. Nomalila kazi. Nomalila kazi. Nomalila kazi.
Wengine naomba unisamee, nimezidiwa nguvu kwa sababu hapa kuna majini wengi sana. Sina makubwa zaidi ya hayo kwenu, naomba niwaache mkisherekea. Naombeni vitu vyangu, naombeni vitu vyangu. Weka vitu vyangu. Sasa nyinyi ambaye wait.
Nogola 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 tilo nogola nogola we nogola nogola we nogola nogola tilole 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 nogola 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 tilole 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 nogola nogola miano nogola nogola miano nogola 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 we chilole chilole we chilole chilole we ukae chilole chilole we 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 meyenu chilole chilole meyenu chilole chilole we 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 chilole chilole mienu chilole chilole mienu chilole chilole we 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 chilole chilole we.
Akadaba, huwezi huwezi kabisa, huwezi kupata namba hii. Hakadaba, nimezaliwa peke yangu kwa ajili ya kazi kama hii. G Viper, G Viper. Chifu, naomba upige magoti hapa na zanda wako kwa ajili ya usalama wa kijiji chote. Naomba upige magoti hapa na zanda wako kwa ajili ya nusura ya wanakijiji wote. Hili ndio tambiko. Baada ya kutoka hapo tunasherekea, ina maana kazi kuisha. Tambika, tambika mzee wa msisi wa msitiri, tambika.
Mchele huo. Tulikuwa na matatizo katika himaya yangu ya utawala wangu, lakini ametokea mganga wetu Bwana Kizalala. Yale matatizo yote yaliyojitokeza leo tumewapata ndugu zetu. Tuliwakosa tumewakosa, lakini tumewapata. Tumempata mtu wetu huyu. Kwa hiyo mizimu yetu igone kwa gonile fungo mkulu kwa sakaikunza katamugo na ademazi. Wanaimaya tugo kibiki cha mtonga tutonge tonge na upele alimdumu kumjua kolera mambalogome akabamandua na ulangawela. Tugone mke yosi tuwale kuna chingango.
Chifu, baada ya kumaliza tambiko hili, kuna usemi ulisema nimetupa jongoo na mti wake. Sasa wewe chifu umetupa jongoo na mti wake. Nilitaka nisifanye kazi hii, ila onyo na fundisho, usinisahau na tusisauliane. Nimemaliza.
Ilamke mizimu tuvine, ilamke mizimu tuvine, ilamke mizimu, ilamke mizimu tuvine, ilamke mizimu, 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 ilamke Amke mizimu, amke mizimu, amke mizimu, amke mizimu, amke.